Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji wa Bongo Super Media. Hapa hii leo tunayo taarifa kuhusiana na katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema John Mnyika. Mnyika amezungumzia hotuba ya Rais Samia aliyoifanya siku kadhaa nyuma kuwa ni miongoni mwa hotuba ambayo imemsikitisha kweli kweli. Mnyika amefunguka maneno mengi. Utakwenda kufahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, wengi tunafahamu ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan alifanya press na waandishi wa habari na kuweza kuzungumzia mambo mengi kweli kweli, hasa swala la watu kupotea, watu kuuawa na kutekwa. Ni swala ambalo limegusiwa na Rais Samia katika hotuba yake siku kadhaa nyuma. Sasa basi, hii leo kupitia Jambo TV, John Mnyika na yeye amefunguka mengi kweli kweli, huku kubwa ambalo Jambo TV katika ukurasa wao wa X wameandika ni kwamba hotuba ya Rais Samia Suluhu Hassan yamsikitisha John Mnyika, kifo sio jambo la kawaida. Hayo ni maneno ambayo wameandika Jambo TV na ni maneno ambayo ameyazungumza Mnyika. Nimesikiliza vizuri kile ambacho amekizungumza Mnyika. Anasema ya kwamba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amechukulia kifo ni kama jambo la kawaida tu katika hotuba yake. Hivyo yeye amesikitishwa kweli kweli. Watu wamepotea na mwingine amefariki dunia, lakini Mnyika anasema kwamba rais amechukulia ni jambo tu la kawaida. Sasa Mnyika akasema kwamba anasikitishwa na hotuba ya Rais Samia, kifo sio jambo la kawaida, kifo sio kitu cha kawaida. Ndio kitu ambacho Mnyika ameweza kuzungumza. Mtazamaji wa Bongo Super Media, najua wengi wenu mmetazama ama kusikiliza baadhi ya klipu katika hotuba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Wewe maoni yako ni yapi?